Nawaambia siondoki hapa kama Bwana hajasema. Hata ufunge na kuomba, sitoki hapa. Mimi ni wa Mwanjelwa mpaka kufa kwangu. Tena nimewaambia watu sitakufa haraka mpaka nikukamilishe wewe, ukamilike wewe. Mpaka nikuweke katika sehemu ambapo ukamilike. Unapotembea chuoni au shuleni au kokote ukamilike. Mungu akimwita mtu abadilike. Mungu ameniita, sitabadilika. Hata msipotoa mafungu ya kumi sitabadilika. Sikuitiwa mafungu ya kumi, niliitiwa kutengeneza kazi ya Mungu. Kama unakubali kutengenezwa, utatengenezwa kweli. Maana Mungu asingeweza kusema kanisa langu linaharibika Mbeya. Kanisa lake ni wewe. Maana mimi ni kanisa lako. Sasa amenituma kwako, badilika. Fanya mambo ya Mungu vizuri. Yule aliyekuokoa, wasichana wangapi wako barabarani? Wewe uko hapa. Kwa nini usifanye kazi ya Mungu kufa na kupona? Unaniangalia mchungaji wetu, mchungaji wenu kwa sababu gani? Hapana. Kwa hiyo mwandishi, natangaza ninajenga. Najenga hapo nje. Naomba wachungaji wote wa Mbeya mlete fedha hapo. Msikilize Radio Baraka itakavyosema. Ndivyo inavyosema. Wachungaji na maaskofu leteni pesa hapo. Kanisa linalojengwa Mwanjelwa ni la ajabu. Kama unataka mchungaji njoo uone. Usisikie kwa watu. Mwaisabila na kanisa lake wameamua kumjengea Mungu wao jengo kubwa la ajabu. Leta pesa. Kenya leta pesa. Malawi leta pesa. Tanzania yote leta pesa hapa. Makanisa yote ya EAGT leteni pesa hapa. Hizo pesa sio za kwenu, ni za Mungu wa Ibrahimu, yule yule aliyemkomboa Israeli akukomboe na wewe. Napeleka balisi Malawi, napeleka balisi Zambia, napeleka hizi zote Kongo kule, Ulaya ya aina yote, walete pesa kwa jina la Bwana. Kwa hiyo nimeitwa kumtumikia Mungu, sitamani vya watu, ila watu kama Mungu amesema nao wanaleta. Kama gari ile pale, sikuiomba. Mtu wa Mungu akasema gari namletea mzee. Kwa hiyo wachungaji jirani, wachungaji walio mbali na hao wenzangu Waislamu walete pesa ili jengo lijengwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo mwandishi wangu, naomba tangazo likatangaze vizuri, walete pesa. Na waandishi wa habari, ushindi kwa nini, baraka nini, sijui na nini, wote leta pesa. Baba yenu anajenga, ana mgenge aliyemwita kumleta Mbeya. Haleluya. Oi, kama mlikuwa mwijui sauti yangu ndio hiyo. Uikuisikia hiyo sauti kwamba aliniita, niache nikae, na utaweza kunifanya lolote. Niko mikononi mwa Mungu. Katika Biblia yake anasema usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki. Wote waliofanya ghasia kwa ajili yangu hautawaona. Na sitaki kuona adui wangu, nataka kumwona Yesu mimi mzee. Haleluya. Wanangu, nataka kumwona Yesu mimi mzee. Sitaki kuona vita na mtu. Nataka kumwona Bwana. Baada ya kusema maneno haya, washirika wa Mwanjelwa, mkinyamaza bila kunitunza, nimewaambia wito wangu. Sikutamani fedha hapa mjini. Bwana alisema kazi yangu. Sasa kazi yangu. Unaona kwa nini? Jumapili iliyopita ile nitaka kuthibitisha. Nikasema Wakristo wote msimame. Wakasimama wananiangalia, nikasema sasa umefika wakati wa kuomba maombi aliyoomba Yesu kabla hajafa msalabani. Kama angelikufa kimya tungeshindwa. Nikasema unataka mnaambia kuomba? Sema ee Mungu wasamehe wanaotutukana.
Hawamtukana mchungaji wetu, wasamehe. Hawajui. Kama wangelijua wasingefanya kitu. Sasa hawajui. Kwa hiyo Mungu wasamehe. Na wengine watakuja mwenyewe. Wengine wako njiani wameanza kutoa kuleta mamio ya sirisiri. Tumekwisha kusamehe mtu yoyote. Yoyote anayetukana hapa kanisani, yoyote anayetufanyia hajui. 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 Sasa Bwana atashughulika, watarudi. Na baadaye mwandishi nikasema twendeni kwenye jengo. Nikatoka na kanisa nikaenda kwenye jengo. Hata we Mwakitabu ulikuwa kule. Tuliingia kule. Limejaa. Tukatoka na watoto wote tukaona dogo pia. Inatuhitaji tujenge labda ghorofa tatu. Kwa hiyo Mungu alisema usiondoke, ndio nitakumalizia mwandishi wangu, usiondoke kwenda Mpanda, mimi kanisa lako nitalijaza hata wewe utakuwa unashangaa. Na kanisa sasa limejaa. Nataka kuona miujiza gani? Na litazidi kujaa. Na wanazidi kuingia, hakuna atakayewazuia. Watakuwa wanakuja Yesu. Yeye mwenyewe anawaleta. Kwa hiyo kanisa langu limejaa jamani. Mnaonisikia njoo muone. Usiambiwe. Hata Filipo alimwambia Nathanieli, twendeni Nathanieli ukaone. Waambie watu waje waone Mwanjelwa. Ile walikuwa wanasema imekufa imekufaje? Wengine wako nje kule tumeshindwa pa kuwakalisha. Na hey! Hey! Nimejaa Bwana. Ni bahati mbaya labda wameenda hospitali. Sio kwamba kanisa liko wazi. Limejaa mpaka tunashindwa maandishi wakati mwingine. Lakini yeye aliniambia hapa, alisema, Mwaisabila, kanisa lako litajaa, wewe utashangaa. Hivi nashangaa. Hata wanangu wengine siwajui majina. Siwajui, usikasirike. Lakini baada ya kusema haya, sijui mwandishi kama nafasi tu kidogo, ningetaka kwaya moja iimbe, sijui.
Hizo chini ni alama ya kanisa la zamani.
Kasoro, njoo muimbe wimbo huu. Leo ni leo ya naweza kuleta karanga. Angekuwa na mdomo angekuwa ananitukana kweli. Sio mwito unajua. Lakini tumenyamaza. Wewe. Haya, ngoja waimbe ndio tamaliza. Leo ni leo. Kaka tunataka tuwa hapa.
Ya baraka.
Kaka. Ndio nguzo yangu.